Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Salama. Salama tunapiga naye story kidogo manake tunajua kuna mambo kadhaa yanaendelea hasa likiwepo la kutekwa mumewe Juma. Salama vipi bwana?
Poa.
Vipi bwana hali yako? Kama upo salama, kama upo salama.
Namshukuru Mungu nipo salama, ila si unajua kuna matatizo ya
Maumivu moyoni hapo.
kawaida.
Okay, sasa mnajiandaje kuhakikisha kwamba sasa mnampata kwa sababu imekuwa ni kitambo kweli. Sasa tunaenda wiki la tatu ili
Yaani yule mama yule sasa hivi sio tena mtu wa kukaa kumchekea. Maana tumemchekea mpaka tumechoka. Tumemfuata pale tushaongea naye. Hasikileta ujinga amekataa. Tukasema sio mwanamume wako sio nini, naenda kumpigia mtu simu haipatikani. Tunamfuata pale pale. Oh, simu haipatikani ifanye nini sasa hivi? Na mama kwanza tunaingia pale tunamvuta, tunamtoa kule kwake maana ni kesi ile. Tunampiga yule. Alafu kitoka hapo kutafuta sungu sungu.
mkijichukulia tu mkononi si mnaweza mkafungwa. Si unajua sheria.
Ndio maana kwa atumpige kwa kumuumiza. Yaani si unajua unampiga mtu tu mbele pate nani? Umu moto, ngoja nyama yake umu bu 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 maziwa yake kumpa onyo.
Mnampiga kwa ajili ya kumpa onyo tu. Na maziwa yake.
Alafu kimaliza hapo tunampeka juu. Yes, anasema yupo huko Msangangongele. Mwanae naye yupo huko Msangangongele. Hata haijalishi. Sisi tunachokitaka tutakao mpeka kule juu, hizo namba za simu watugee.
Hizi tetesi za kwamba Khadija naye ametolewa kafara ili mama Khadija arudishe tena nguvu za kichawi zikoje?
Muhimu zangu nimesikia hilo. Kama kamua mwanae kamtoa msukule. Sasa sijajua kwamba na mume wangu naye yumo ama vipi, maana simuoni.
Ndio labda alienda kawaunganisha na Juma wakarudishwa huko kwenye mizimu yao wanakosema.
Safari anataka kufa. Yaani yule mama yule sasa hivi anataka kufa. Kama kweli sikuficha, anahitaji kufa.
Na amerudi amekuwa mpole, ile ule upole pole ule ndio unakuwa upole wa kichawi ule. Mtu anakuonea huruma kumbe mchawi.
Hamna lolote, ni mshirikina yule mama, anajifanya mpole kumbe hana lolote pale, akibananishwa anajifanya mpole. Si hata siku alinisubirisha mimi. Naenda kumchukua, hajamleta anapokuambia na sikumuona yule mama, nilikuja kumuona leo pale njiani.
Mvumilia sana, amekuwa akifanya haya kwa muda mrefu.
Yaani wewe acha tu. Roho inauma yule mama jamani. Yaani jamani wamama wengine sijui apoje kwenye hii dunia. Kaumbwaje kwani?
Kitu kinatushangaza.
Kaacha uchawi. Leo umekuwa tena kama wewe mvuta bangi, ukaja tena kama jambazi ukuja unamteka mtoto wa mtu kweli? Mimi nimwambia hadi mama mkwe, namsikilizia yeye, mimi mume wangu sikatai, ni mume wangu lakini yeye ni mzazi. Nishamwambia. Kwa hapo tunasubiria tu mama naye atapataje nani. Mimi na mama yangu ndo kama hivyo unavyoona, tukimuona yule mama hivi, mimi nimwambia mama hivi, mambo yote mambo yanaendelea. Lakini yule mama siwafichi, atamrudisha tu Juma.
Atamrudisha akiwa mzima, akiwa ameshamtoa msukule hivyo itakuwaje?
Na yeye atatoa msukule.
Anatushangaza. Na pale tumeona anakimbia, ndo ameelekea nyumbani kwake, ameenda wapi?
Kwa sababu atajua mwenyewe na yeye atatoa msukule. Yule mama anafundisha mtu uwe mchawi. Mtu uwe na roho mbaya na wewe. Wewe mimi sikubali amtoe mume wangu msukule, wallahi sikubali jamani, nakwambia kabisa sikubali. Kama ubaya ubayani.
Kipindi cha sikukuu hiki tulijua mtasherehekea vizuri, kumbe ndo mambo yamefika huko.
Mimi akili yangu yote siku anavyoniambia vile na pilau nikaenda nikapika, nikajua tu mume wangu anarudi. Haya, yuko wapi mpaka hii leo? Mwaka mpya huo unakaribia. Sasa sidhani mwaka mpya nitakula peke yangu. Ijulikane ni mzima amekufa. Kama mama kamtoa msukule, yaani mwe pia ninamwambia huu mwaka mpya auoni. Kama dhambi na nipate tu.
Khadija. Amekuwa ni kama nawazoea vibaya, anafanyaga chochote anachojisikia, anajua afanywe chochote, mnaenda mnamsamehe samehe. Timu hii haitafikia huko kwenye kumsamehe kwa sababu tatizo limekuwa la muda mrefu aliishi, kwa sababu nyinyi ni watu wa kusamehe samehe sana.
Sasa hivi hakuna mtu atakayemsamehe yule mama. Akae kabisa akajifikiria. Asidhani sasa hivi atakaliwa asamehe na nani? Sasa hivi muda huo ni hapa hamna mtu. Ubaya ubayani. Yesu anajifanya yeye mwehu, wenzake wandazimu.
Na pale ilikuwaje? Wewe ulikuwa unatoka wapi mpaka umewafumania vile wapo na mama nao wapo busy na mambo yao?
Wewe acha. Mimi nilikuwa natoka zangu kwangu nikasema sijui sasa hizi ni zangu kwa mama, na muda wote ni unakaa tu ndani mwenyewe unajiliza ndani. Hata ukilia unajikuta tu mwisho wa siku nitajikondea bure. Sijajua hata mwafaka unaendaje wa mume wangu. Kwa hiyo nikasema hapa sijui niondoke zangu wapi? Kwa mama, maana mama kauli leo asubuhi. Nikasema hapa nende zangu kwa mama.
Ndio unavyoona pale titi titi napita ndo naenda kwa mama.
Kuta pale sasa Mama Khadija amebananishwa.
Nimemkuta yule mama pale ndo nikasema Mungu naye huyu. Alijuaje shikio changu nilicholia leo?
Kwa nini siku zote ulikuja kumwambia mama kwamba mume wangu amepotea?
Mamangu yupo bize. Hivyo muhimu mama Salama naye na ubize wake. Na hivi sikukuu alitoka. Asa alivyotoka na hii sikukuu akaacha nyumbani hakuna mtu, sasa nitaongea na nani? Na mimi kwa maisha yangu sipendagi mtu mpaka umpigie simu. Kwa sababu ni mama yangu yupo, najua yupo. Mimi nitapiga tu mama vipi, hujambo? Mzima huko wewe, ndio nilivyokuwa naongea naye. Sasa alivyorudi sasa hivi nikae naye chini niongee naye.
Watu wanasema wewe unamng'ang'ania tu Juma, lakini Juma sio mume wako. Kwa hiyo kwa nini usiolewe na wao wanaume wengine ambao walikuzalisha watoto? Hilo unaweza ukalizungumziaje?
Niwaambie tu kwenye hii dunia usifosi kufanyaje kufanana na mtu fulani. Au usifosi fulani ndio awe mume wangu. Mungu aliyekupangia atakayekupigia goti ndio mumeo. Kwa maana hiyo mimi Juma nimepangiwa na Mungu ndio amenipigia goti na ndio amenioa. Kwa maana hiyo wao wanaongea wayaongee tu wanavyojua wao, ila mimi mume wangu ni Juma.
Na wao wanasema Juma ni mume wa Khadija, yaani Khadija ndo ana uhalali.
Sasa mume wake na uhalali gani wao wanaujua uhalali wao? Sisi ni Waislamu bwana. Mimi sio Mkristo mpaka nianze kwenda kanisani, sio ndio hivi nitafute washahidi, hamna. Wetu sisi talaka ni kitu cha nani? Kama suna tuseme tu. Kwa yule kashaandikiwa talaka kaachwa. Kwa maana hiyo nasikia kanijaji mimi hivi hivi. Mimi ndio maana nasemaga kila siku mtu ananijaji anijaji tu. Lakini mimi ndio Juma ndio mume wangu. Na Mungu naomba huko alipo ampe uzima. Nije niishi na mume wangu mpaka tuzeeke wote pamoja.
Wanasema uliharibu sana mapenzi yao, watu walikuwa wanapendana, wanajua Juma na Khadija ndio hivyo, lakini wewe ulivyokuja ndio ukawaharibia mapenzi yao.
Warudishe kumbukumbu nyuma. Mimi nilikuja baada ya yule dada kashaachwa siku nyingi. Yaani hata miezi miwili si mitatu, mimi ndo narudi zangu pale nipo kwa mama yangu. Na wakae wajifikie mimi hata namba ya Juma nilikuwa sina. Kwamba sijui nimekaa kwa na siana naye, sio kweli. Mimi nilikuwa kule na mambo yangu, sina line tena, nimebadilisha kila kitu, nipo na mambo yangu na hata mama yangu hata namba ya Juma ya nini? Aseme anitumie, mama yangu anaga mambo hayo. Na unakumbuka kipindi kile mama yake Juma na mama alikopo alipata namba wapi ukasema kwamba alimpa mwanae namba?
Wanasema alichukua kwa Latifa kwa sababu Latifa alikuwa rafiki yake sana.
Hakuna chochote kusema kwa siwezi kumchumia dhambi mama yangu, siwezi kuongea uongo. Hakufanya mama yangu kitu cha aina yoyote ninavyokuambia. Tuseme hichi ni kiranga changu tu mwenyewe. Lakini sio akae kwa sababu mama yangu hivi mama yangu hivi. Sio kweli.
Watu wanasema kwa nini usingewang'ang'ania hao wengine ambao mlishakuwa nao mkaachana, kwa nini unamng'ang'ania Juma?
Huwezi jua. Ndio kitu kipo kimoja. Wote ni wanaume. Lakini kuna mwanaume mmoja ambapo utakwama. Hata yeye mwanaume pia. Ukatembea hata na nusu ya dunia. Ukaja kama mwanaume mwanamke tofauti na utampenda na unamng'ang'ania na maisha yanaendelea. Kwa maana hiyo asilifosi mimi kule kwa sio chaguo langu. Chaguo langu ni huyu baba ambaye aliniweka ndani na kunioa. Kwa sababu wale ingekuwa chaguo langu saizi na nishaolewa siku nyingi. Walikuwa wanasikia tetesi hata Tanga pia ningeolewa huko, laiti Mungu angesema ndio kuna mume wangu. Au Sumbawanga pia ningeolewa. Lakini kwa sababu gani nimekuja kuolewa huko? Mungu aliponipangia.
Una haki zote za kuwa mke wa Juma
Haki ninazo kwa sababu mimi ni mwanamke. Sijajua kasoro yangu, wewe unaweza kujua kwamba huyu ana kasoro fulani. Lakini mimi najua nipo sahihi, nipo vizuri. Sababu na mikono yangu na miguu yangu. Na akili zangu timamu, na hisia na kila kitu tuseme cha binadamu. Kwa maana hiyo mimi kwangu naona nipo sahihi, tena nipo sahihi zaidi ya sahihi.
na Khadija naye, lakini huoni kama ana haki ya kukaa na mumewe kama ulivyokuwa na kama
Sio mume wake sasa. Unajua kitu kimoja kipoje? Nimekuja pale kwao nikaja nikamwambia ondoka, sijui nini muache, mimi nipo nimesimama. Mimi nilikuja sasa wameachana wale. Uwezo ukasema yule ni mume wake hata siku moja. Kwa maana je, msiongee vitu, msipende kujaji vitu kwamba msichana hivi sijui hivi sijui hivi. Mbona vitu vya kawaida sana hivyo? Afu unajua kitu kipoje? Hata wanaongea vitu hivyo wamevifanya sana. Mwingine anaweza kaniambia mimi, kumbe ndo aliachanisha kabisa ndoa ya mtu, si unaelewa?
ila kwa kuwa tu hatujaenda kumumulika yeye.
Ehe. Asikwambie mtu. Kwa sababu unaambia mtu ajifanya mjuaji, ujuaji unakuja kwa sababu ulikifanya.
Sasa roho inamsuta ndio kuta kwamba si hivi na hivi. Mimi jamani sijamuibia mtu mume wake.
Wanakuja kujioshea kwao kwa sasa ile wao waonekane wema.
Waonekane wema. Hamna kuonekana wema. Sijawahi kumuibia mtu mume wake. Yule mwanaume wa watu nimemkuta jimbo lake lipo wazi. Halina mgombea. Haya utaniambiaje? Aha. Mwenzangu wasipende sana kunisema hivyo. Sio vizuri jamani kunisema hivyo jamani. Niacheni nipunzike nikonge nyoyo yangu kwa Juma wangu.
Kuna watu wale ambao wanafurahia matatizo ya watu wengine, au unawachukuliaje wewe?
Sio watu wazuri. Kwa sababu huwezi ukafurahi kitu cha mtu mwingine, kakufanyaje? Watu mbona wapo wengi tu. Yaani niseme ni dunia nzima, sikwambie mtu. Sio rangi yetu nyeusi wala nyeupe. Wapo. Mtu fulani akipata shida nani? Ndio sasa kama Mama Khadija na mwanae. Kwa nini anakuja kukuloga wewe? Mimi aliponiloga kwa nani miguu yangu? Ni kwamba sinipate shida. Yeye anafurahi. Sijui umeelewa? Hata sasa hivi alichokifanya yeye anafurahi. Kama mtu nimeukomesha. Kumbe alipoingia sipo.
Ingia chaka.
Kaingia chaka kwa sasa hivi kwa kweli. Maana mtu unakutana yani anakutibua, anakutibua na kuanzia hapo utosini mpaka miguuni hivi kweli mtu unamwangalia. Ah, sio kweli. Ila mimi nasema tu watu wenye kuchukia vitu vya wenzao sio kitu kizuri. Kuwa una wivu wa maendeleo. Mchukie mtu kwamba yule mtu bwana, muone sikanua nani? Kanua simu sasa hivi 700,000. Sasa wewe nunua ya milioni.
Kuna watu ambao hawapendi tu akiona mapenzi ya watu fulani yapo vizuri, yani watu wanafly fly, kwa nini wafly? Kuna watu wanakuwa na chuki, yani mtu sio mpenzi wake wala hata hawezi kuwa mpenzi wake hata ukiachika, lakini watu wa namna hiyo wapo.
Wapo mbona wengi tu wanakuwa wanashukia, afu unajua kwa sababu gani watu wa hivyo hapo? Wao mapenzi yao yanakuwa sio mazuri. Mwingine anajua kila Mungu kila mtu alivyomuumba. Mungu kajiumba ujana wake, jamii wengine au ujana ume wengine. Halina hata mahaba. Yaani hata ile kucheka bwana, mapenzi asikwambie mtu. Mapenzi yapoje ucheke bwana. Uwe na mwanaume hivi rafiki. Ndio mapenzi yanadumu. Hata ukuta mwanamke mwingine mwanaume mwingine akiingia tu. Sasa hizi. Haya ni nini? Au tena mwanaume ndo kaja akifika pale. Vipi? Kumbe umekula. Inahusu nini? Kwa hiyo unakuta ni mapenzi ni yana na ndio hivyo alivyo. Alivyoumbwa, yani hawezi kubadilika. Sasa roho inamuuma kwa sababu gani? Yule akiwa na mwanaume wake wanacheka. Mimi mbona sicheki?
Na wanakuja kuleta kwamba mapenzi yao ya kitoto kitoto.
Sasa mimi mbona sicheki? Kumbe sio vile. Yule pale hana nani, hana yale mapenzi ya kusema kufurahi, kuenjoy, ni hawezi, kaumbwa hivyo. Sasa usiforce tufanane. Yani naambia tu jamani, msiforce tufanane.
Nakuta wenzako hawana hata pesa, lakini wao wanapendana, wanaenjoy.
Wewe. Msione watu kama tunanenepa. Mtu anakwambia yupo mnene mnene tena mtu yule. Umuone vya mchu na mume wake, kumbe ungejua. Kipato chetu tunakijua wenyewe. Ila ni zile furaha, zile kuenjoy. Mtu moyo wako unameuacha umuona tu kitu cha kawaida. Ndivyo tulivyo sisi. Yani sikufichi, wapo watu wengi wenye roho hizo. Wengi sana ndugu yangu. Sio Ulaya, sio hapa, sio Uswahilini, sio wapi, kila mtu wapo wenye roho hizo. Hawapendi unajua.
Lakini ndio hivyo sasa. Khadija ndo kashamchukua mumeo na yeye anasema alikuwa ni mume wake. Hatuna japo hatuna uhakika. Ndo kashamchukua hivyo tunafanya.
Atajua yeye ila atamrudisha. Na mamake tu apate tu salamu. Bwana yule baba hayupo kadedi. Na yeye ajua yupo safarini. Unyama unyamani, ubaya ubayani. Kwa sababu ukiamua kumuua mwenzako ujue na safari yako inakuita. Alafu jiulize tu huyu unayemuua yupoje, ana ndugu au? Kama anao ndugu, mimi sio mama yake, mimi sio nani, mimi mke wake. Nabeba mimi dhambi. Kama yupo aniletee. Hayupo, Mungu aka na tutafutane tu.
Okay, na kwa hivi kwa sababu tunaelekea mwishoni mwishoni, labda unaweza ukazungumziaje kitendo cha yule mama kuja mpaka nyumbani, anateka, anafanya nini, vile anavyofanya fanya?
Yule mama sijui nisemeje, maskini akili zake. Ila kitu anachokifanya pia sio kitu kizuri. Kwa sababu leo kaja kwangu mimi kufanya kitu kama kile. Ataenda nyumba nyingine atakutana na watu ambao unajua kila mtu na hasira zake kwenye dunia. Mwingine anaenda zako pale, ile umekuja tu panga kupu. Mtu maskini unakufa.
Bila hata kutarajia au ufi basi unaenda kukaa zako hospitali huko Muhimbili, unakaa una haha ili iweje? Yaani mimi nachomwambia tu hicho, aache mambo ya kishamba. Hayo mambo ya kishamba sana.
Okay, Mama Khadija anakuambia hivi, acha mambo ya kishamba. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe au kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.